Grafu za magari ukiifuata kwenye takwimu unakuta ni ajali chache sana ambazo zinasababishwa na changamoto labda ya kiufundi au tatizo la gari, lakini nyingi zaidi zinasababishwa na vyanzo vya kibinadamu, kwa maana kwamba ni dereva.
Mm.
Sasa
Ukisema vyanzo vya kibinadamu una maana gani hapo?
vyanzo vya kibinadamu na kwamba ni uzembe wa madereva ndio vyanzo vya kibinadamu.
Ndio.
Weza tu dereva amekosa kutumia hizi kanuni za au misingi ya udereva bora, kwa maana ameshindwa kuendesha chombo chake katika ile misingi ya udereva wa kujihami, unakuta anasababisha ajali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vyote vinaingia kwenye vyanzo vya kibinadamu. Kwa hiyo hao madereva wanapopata hii elimu sasa ya kufuata misingi ya udereva bora au udereva wa kujihami, kwa hiyo unakuta tunapunguza hii vyanzo vya ajali ambazo zingeweza zikatokea, au idadi ya ajali pia zinapungua.
Mm. Mm.
Na ningeongeza kidogo hapo.
Sawa, ndio. Mm.
Kama alivyosema Sergeant Kurwa ni kwamba 80% ya ajali inasababishwa na makosa ya kibinadamu.
Ndio.
Ndio maana akasema vyanzo vya kibinadamu.
Mm.
Makosa ya kibinadamu ni yapi?
Mm.
Makosa ya kibinadamu ni kuendesha chombo kwa mwendo kasi, kuendesha chombo cha moto ukiwa umelewa, kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari au sehemu zisizoruhusiwa, matumizi ya simu wakati wa kuendesha chombo cha moto, uzembe kwa madereva, kuendesha gari kwa njia ya hatari.
Mm.
Haya yote ni makosa ya kibinadamu. Na ndio maana akasema 80% ya ajali zinazotokea ni makosa ya kibinadamu na 12% zinasababishwa na ubovu wa vyombo vya moto. Wanasema mechanical defect.
Mm. Mm.
Lakini 8% inasababishwa na mazingira, hali ya hewa au miundombinu. Kwa hiyo unaona hii 80% ni kubwa sana ambayo ni makosa ya kibinadamu.
Mm.
Sasa tunasema kwamba makosa ya kibinadamu kwa sababu kuna mtembea kwa miguu, kuna dereva anaendesha chombo cha moto. Kwa hiyo hawa wote hawa wakifata udereva wa kujihami tuna nafasi kubwa ya kuweza kupunguza ajali.
Mm.
Na ndio maana tunasema watumiaji wote wa barabara hasa madereva lazima wafanye udereva wa kujihami ili wawe salama muda wote wanapotumia barabara.
Mm. Mm.